Mimi naitwa Dominic Mfoi, ni mfamasia hapa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Mloganzila. Kama mnavyofahamu, wiki hii tarehe 18 mpaka tarehe 24 mwezi wa 11 kila mwaka ni siku ya kuhabarisha kuhusiana na usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa zetu tunazowapa wagonjwa. Kwa hiyo sisi kama wafamasia na timu nzima ya matabibu na watoto wa afya tunaongelea swala hili kwa sababu ni swala linalokuwa duniani kila siku na linachangia vifo vingi. Wadudu sasa hawaponi kwa dawa zetu. Sasa tunachojaribu kufanya ni kwamba ni kuangalia ni vyanzo vipi ambavyo vinasababisha tatizo hili la vimelea kuwa sugu. Sasa bahati nzuri katika wiki hii sisi hapa hospitali ya Mloganzila upande wa pharmacy tumekuwa na project, mradi ambao tunashirikiana na wenzetu kutoka Chuo Kikuu cha Muhimbili cha Dar es Salaam, lakini na wenzetu kutoka Manchester University kutoka UK, ambao tunachojaribu kufanya ni kuangalia ni tabia zipi ambazo zinaweza zikasababisha usugu wa vimelea hivyo vya magonjwa, lakini pia hata kwa wagonjwa wetu pengine ni tabia zipi zinaweza zikawafanya wao wakafanya dawa zikashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia hivyo ni vitu gani hasa tunaweza tukavifanya vikafanyika na tukashindwa kudhibiti tatizo hilo, lakini pia ni vitu gani tuvifanye ili kuweza kuepukana na tatizo hili ambalo linakuja linakuwa kubwa duniani kila siku. Maana yake inaweza ikaja ikafika huko mbele tukajikuta hatuna dawa tena za kutibu watu wetu, na kama mnavyojua utafiti wa kupata dawa ya kupima wa kutibu ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuongelea hilo na tumekuwa na wadau leo, na tulikuwa leo tunazindua taarifa za utafiti mdogo tuliofanya kwenye hizo tabia ambazo tunazo na namna ambavyo tunaweza tukazirekebisha na kuzifanyia kazi. Sasa hivi pia tunaendelea na kufundisha wafamasia wetu, tuna madaktari wetu pamoja na nurses pamoja na lab technologist wa Mloganzila ili tuweze kujua namna nzuri ya kuendelea kujikinga na hizo tabia, lakini pia kuweza kufanya tafiti pale ambapo tunaona dawa yetu haifanyi kazi, tukaweza tukapima na tukajua tatizo ni kubwa kiasi gani katika hospitali yetu.